Maadhimisho ya 9 ya wiki ya utafiti ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2024 yatafanyika katika ngazi mbili, yaani yataanza na ngazi ya vitengo na kumalizikia katika ngazi ya chuo, ambapo Profesa Nelson Boniface, kaimu naibu makamu mkuu wa chuo utafiti, anafafanua zaidi.
Tutaadhimisha wiki ya 9 ya utafiti na ubunifu katika ngazi mbili, ambapo ngazi ya kwanza itafanyika katika vitengo, nikimaanisha katika ndaki, shule kuu na taasisi. Maadhimisho haya yatafanyika siku ya tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 4 mwaka 2024, na mwezi wa 6 kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 maadhimisho haya yatapelekwa katika ngazi ya chuo, ambapo wale waliofanya vizuri katika ngazi zile nilizozitaja awali watapata nafasi ya kuonesha maonyesho katika ngazi ya chuo. Kauli mbiu ya maonyesho mwaka huu ni kukuza utafiti na ubunifu kupitia ubia baina ya chuo kikuu na tasnia mbalimbali. Nikisema tasnia nadhani mnaelewa ni industry. Ndugu waandishi wa habari, tunajua kwamba utafiti na ubunifu ni vichocheo muhimu vya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hivyo basi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya idhini yake ya mwaka 2007 na dira yake ya mwaka 2061 kinawajibika na kuweka mpango mkakati wa miaka mitano mitano ambao pamoja na mambo mengine unawasaidia watafiti na wabunifu katika azma yao ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto unaolikabili taifa letu na kufanya tafiti zenye ubora wa hali ya juu. Lengo kuu la utafiti ni kupata masuluhisho ya kiubunifu yanayotatua changamoto mbalimbali katika malengo makuu ya katika serikali ya Jamhuri ya Muungano yaliyoainishwa katika dira ya maendeleo ya taifa letu.
Katika kuimarisha fursa za ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tasnia mbalimbali kitaifa na kimataifa, katika maadhimisho ngazi ya chuo yameandaliwa mazungumzo maalum ya ushirikiano wa kimkakati na wadau kutoka sekta binafsi.
Katika kuimarisha fursa za ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tasnia mbalimbali, yani industry, kitaifa na kimataifa. Siku ya pili ya maadhimisho, yani ya mwezi Juni asubuhi, kutakuwa na mazungumzo maalum ya ushirikiano wa kimkakati yatakayokuwa yanahusu washirika na wadau kutoka katika sekta binafsi na za umma na vyombo vya habari. Baadaye mchana wa siku hiyo ya tarehe 6 Juni kutakuwa na kongamano litakalohusisha wabobezi katika masuala ya utafiti na ubunifu kutoka taasisi mbalimbali wakidadavua mada zinazolenga kuimarisha ushirikiano wetu. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho haya pia yatatumika kutangaza michango ya wanataaluma na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika utafiti, ubunifu na ubadilishanaji maarifa. Hivyo siku ya kilele cha maadhimisho haya ambayo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 6, tutatoa tuzo kwa watafiti na wabunifu watakaokuwa wamefanya vizuri katika mwaka huu katika makundi mbalimbali.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawaalika wadau wote wa elimu na maendeleo, jumuiya ya wahitimu, viongozi wa serikali, mabalozi na viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wa vyama vya kiraia, waandishi wa habari na wananchi wote kushiriki katika maadhimisho hayo ya 9 wiki ya utafiti na ubunifu yenye kauli mbiu ya kukuza utafiti na ubunifu kupitia ubia baina ya chuo na taasisi mbalimbali. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.